Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde ni ya kwamba viongozi wa shirika wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wameweza kufichua kuwa wataweza kuelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kuanzia saa 10 alfajiri ili waweze kumpokea kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokana na safari yake ya siri kutoka Dubai. Na mtazamaji, habari hizi zimeweza kuthibitishwa rasmi na ukurasa ama gazeti la The Star kwa kuwa imeweza kuchapisha habari hizi katika ukurasa wao rasmi wa Twitter. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na ripoti hizo zimeweza kubaini ya kwamba siku ya kesho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kutua nchini kutokana na safari yake ya siri aliyokuwa nayo mji wa Dubai. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi ya kwamba kipindi ambapo ataweza kuwasili katika taifa hili la Kenya, hivyo basi maandamano yake yataweza kurudi rasmi, huku akiomba wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja waweze kujitokeza kwa idadi kubwa kuelekea katika viwanja vya Kamukunji jijini Nairobi ili aweze kuendeleza maandamano kama alivyoweza kuahidi ya kwamba ataweza kuendeleza maandamano yake kipindi mwezi mtukufu wa Ramadhani utaweza kukamilika. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurudi katika taifa hili la Kenya siku ya kesho na kuregesha maandamano yake rasmi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.